Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunakutana hapa kama kawaida yetu tukiangalia kile kisa chetu pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa, na leo tunaitazama rasmi sehemu ya 26, Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Tunaiangalia rasmi sehemu ya 26. Kwa wale ambao wanafuatilia katika chaneli yetu, tulitoka kwenye sehemu ya 24 tukaruka tumetoka sehemu ya 23, badala ya kuleta 24 tukasema ni 25, lakini ile 25 ndo ilikuwa 24. Kwa hivyo mtu asiwe na wasiwasi akaona mbona kama 24 imemisi, haijamisi, isipokuwa tulikosea kuiandika, lakini kimaelezo ndani utaisikia tumeitamka sehemu ya 24, lakini kuiandika tukaiandika sehemu ya 25. Sasa kwa sababu tuliandika hivyo, basi hii itakuwa ni sehemu ya 26 kwa maandishi, lakini ni sehemu ya 25 kwa kuitamka. Nadhani tumeelewana. Kwa kama kutakuwa na mtu amekwama hapo, mtamuelekeza vizuri. Ni sehemu ya 25 kwa kuitamka, lakini 26 kwa maandishi, ndio itakuwa iko hivyo. Kabla sijasonga mbele na kisa chetu hiki, kwanza kabisa ningependa kuwaomba wale wote ambao bado hawajasubscribe katika channel hii, tafadhali tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kuweza kuweko hapa, kwani kuna mafundisho mengi ambayo watu wengi sasa hivi takriban dunia nzima kila mmoja amekuwa ni gumzo, anaizungumzia ABALQAASIM Online TV, anazungumzia visa vinavyopatikana hapa. Mwalike na mwenzako basi tuwe pamoja ili tuweze kusonga mbele. Leo tumesema ni sehemu ya 25 kwa kuitamka, sehemu ya 26 kimaandishi. Kabla hatujaweza kusonga mbele, ni vema nikatoa matangazo mawili matatu. Tangazo la kwanza, kila siku ya Jumatano na Jumapili tunakuwekwa pale kituoni kwetu ABALQAASIM Dua Center Mbagala Kipati. Kwa wale wenyeji wa Dar es Salaam, utapanda gari za Mbagala, utashuka kituo kinaitwa Kipati. Ukiteremka hapo utauliza mtu yeyote, nataka kwenda ABALQAASIM Dua Center, au utamwambia nataka kwenda mahala panapofanywa dua, watakuelekeza au waweza kuchukua bodaboda ukafika mpaka pale tulipo. Jumatano na Jumapili dua zinakuwa bure kabisa. Jumatano ni dua za kumwomba Mwenyezi Mungu riski za halali, atufungulie milango ya riski. Lakini Jumapili ni siku ambayo tuna sachi maradhi, lakini pia vile vile kumwomba Mwenyezi Mungu atuondoshee maradhi magumu magumu na mazito mazito ambayo yanatukabili katika maisha yetu. Karibu sana, tuje tumuombe Mungu, tumlilie kwa pamoja. Lakini tangazo maalum, siku ya mwezi 15 Shaabani, naomba note the date. Siku ya mwezi 15 Shaabani kutakuwa na dua nzito mno, dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu atufungulie sasa hizo riziki anazoziandika, bajeti zetu ambazo Mungu anazipanga za mwaka mzima. Tutamuomba Mwenyezi Mungu bajeti zetu zile aziandike zikiwa ni bajeti zenye kutufurahisha na kutusaidia katika maisha yetu. Mwezi 15 Mwenyezi Mungu huwa anashuka wingu wa kwanza, anashuka mwenyewe kuanzia mwezi 14 magharibi mpaka mwezi 15 siku nzima anashuka mwenyewe, alafu anasema kuna yeyote mwenye matatizo nimsaidie, kuna yeyote anayetaka kusamehewa nimsamehe, kuna yeyote mwenye haja nimpatie. Sasa sisi muda ule tunatakiwa tu tunamlilia Mwenyezi Mungu. Dua hii itafanyika pale pale kituoni kwetu Mbagala Kipati, na itakuwa bure, hakuna kiingilio chochote. Sambamba na dua hii tutakupatia mafuta maalum yanaitwa Zaitul Mahaba. Mafuta haya niliyatangaza yatatoka kwa shilingi 30,000, lakini siku hiyo tutayatoa kwa shilingi 10,000 peke yake, pamoja na sabuni maalum ya kukogea ambayo ina uwezo mkubwa wa kuondoa nuksi, kuondoa machafuko ya ngozi, kuondoa harufu mbaya mwilini na vitu kama hivyo. Basi ukiyataka yoyote tutawasiliana. Kwa sasa na tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele ni vyema tukaangalia kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo ABALQAASIM yupo katika nyumba ya mzee Jindal pamoja na Bi Maimuna.
Wakiwa wanahangaika namna ya kumsaidia Arkam ambaye Arkam kwa sasa ameingiwa na nafsi ya Jamal. Baada ya mjadala mrefu na ABALQASIM kuwafahamisha yaliyofanywa mpaka Arkam akawa katika mazingira yale, wakati wanaendelea kuzungumza, tulipoishia ni pale ambapo wakati wanaendelea kuzungumza, ghafla akaingia mzee Jindal katika ile nyumba. Nini kiliendelea sasa? Akaingia bwana Mtimkavu ghafla katika ile nyumba. Nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. Naam, Mtimkavu aliingia ndani kama mtu mwenye mawenge fulani hivi. Alisogea mpaka mahala alipokuwa amekaa ABALQASIM. Wote walistaajabu sana. Jindal akamuuliza, mkuu, umefuata nini hapa? Mtimkavu kwa ukali akasema, mnapata wapi ujasiri wa kumzungumzia Mtimkavu? Muda wote huo nilikuwa nikiwafuatilia tu. Mmekosa jambo la kuongea mpaka mnamzungumzia Mtimkavu? Ni kosa kubwa sana kuongea habari za Mtimkavu bila ya mwenyewe kuwepo. Mbaya zaidi, munamzungumza na majini habari zenu. Yaani munazungumza na mnapanga na majini kuhusu habari za Mtimkavu. Hamjui kwamba Mtimkavu popote pale mlipo na yeye atakuwepo. Mimi sina shida na nyie, kwa hiki mnachotaka kikitokee kitatokea, ila angalieni madhara mtakayoweza kuyatengeneza kupitia haya ambayo mnataka kuyafanya sasa. Sitaki kutajwa na nyie, mnaifanya mizimu yangu kunisumbua, huwa sijadiliwi mimi. Na kuhusu huyo kijana wenu hatopona. Narudia tena, kijana wenu Arkam hatopona, atakufa tu. Nione nani mwenye uwezo wa kuzuia lile ambalo bwana Mtimkavu amelipanga. Nasema atakufa tu, hakuna njia nyingine. Mtimkavu akaendelea kusema, na huyu shekhe wenu mlomleta hapa ambaye aje kuwasaidia hana lolote, anawazuga tu, hatoweza kusaidia chochote, na wahakikishia mwisho wenu umefika. Mzee Jindal na Bi Maimuna waliogopa sana walipoambiwa kuwa mtoto wao atafariki dunia. Kwa kuwa wanamjua vizuri bwana Mtimkavu, akaingiwa na hofu, akasema, Mtimkavu, sisi hatuna tatizo na wewe. Lengo la kumleta huyu shekhe hapa ni kutaka kuinusuru tu hii hali ya mtoto wetu, hatuna nia mbaya. Mtimkavu akasema, mumemleta huyu baada ya kuona kwamba mimi sitoweza kumnusuru mtoto wenu, ndio maana mkaamua kumchukua shekhe huyu na kumleta hapa. Sasa mimi msimamo wangu uko pale pale, nasema nitafanya kitu na mtoto wenu atakufa tu. Pale pale ABALQASIM akadakia akasema, jamani, mbona sielewi? Mtimkavu akamwambia, Sheikh, umesahau kile kilichokutokezea nyumbani kwangu, sio? Haya, endelea kunifuatilia, wote nyie mpo kwenye ramani zangu. ABALQASIM akamwambia, kuna mmiliki wa kila kitu, mwenye kuweza na asiyewezwa, naye ni Allah. Huyo ndio mwenye kauli ya mwisho kwa kila jambo, kwa kila mtu, kwa kila kiumbe. Unajisumbua sana mzee kuongea vitu vya ajabu kama hivyo. Mtimkavu akasema, tutajua hapo hapo baadaye nani mwenye uwezo kati ya mimi na huyo Mungu wako. ABALQASIM akasema, astaghfirullah, mbona unamkufuru Mungu wewe? Yaani umefikia mahala unataka kuvaa hata cheo cha Firauni alichojiita Mungu. Kitu gani kinakupa kiburi Mtimkavu mpaka unajifanya kwamba wewe ni Mungu? Mtimkavu akasema, mimi sio Mungu, lakini nina uwezo wa kufanya chochote ninachokitaka, kwa sababu wewe umekuwa ni jeuri na unaonekana unajifanya kutaka kutetea watu. Tutakutana mimi na wewe, sote ni wavuvi, tutakutana ngamani. ABALQASIM akamwambia, sikiliza bwana mzee, unanitisha bure, unajisumbua kuongea maneno mengi bure. Hakuna yoyote ambaye anaweza kufanya chochote zaidi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu pekee ndo mwenye uwezo wa kufanya kitu hapa. Kwa kama unajivunia uchawi wako, kama unajivunia madawa yako, hayo madawa na huo uchawi wako, kama Mungu hajataka huwezi kufanya kazi yoyote. Kwa hivyo usitusumbue. Mara Bi Maimuna akadakia akasema, hivi we mzee, unajua kama hapa upo nyumbani kwetu eh? Nitakuitia polisi sasa hivi, naomba uondoke na hizi kauli zako za vitisho sitaki kuzisikia tena. Mtimkavu alivuta pumzi akasogea karibu na alipokuwa amekaa ABALQASIM, Akavuta kitambaa fulani hivi kama chekundu kilichofungwa fungwa kama hirizi, akaondoka bila kuaga. Bi Maimuna alimwambia Abalqasim, tunafanyaje sasa? Abalqasim akasema, nilichogundua ni kwamba bwana Mti Mkavu amewafanya kama duka lake au kama shamba lake. Bi Maimuna akauliza, kivipi? Abalqasim akasema, hii ni tabia ya waganga wengi sana, wana tabia hizi. Wakiona nyumba fulani na hela, huwafanya watu wa nyumba hiyo kama misukule yao, chochote watakachotaka watapewa. Kitu hicho ndicho alichokifanya Mti Mkavu hapa kwenu. Sasa ana hakika mimi nitavuruga mipango yake. Mti Mkavu alishaweka mitego yake hapa kwamba lolote atakalolitaka yeye mtalifanya tu, kwa sababu alishawatupia madawa yake na nyinyi mmekuwa kama mazoba kwake. Jindali pale pale akasema, aha, shekhe, nimekumbuka kitu. Inawezekana unaoyasema uko sahihi, maana hata mimi nakumbuka kuna siku nilimwahidi Mti Mkavu vitu vingi sana. Baadaye nikaenda kufikiria, unajua Mti Mkavu nilimwahidi mpaka hii nyumba tunaokaa sisi nitampa yeye. Mke wake Bi Maimuna akastuka, akaambia, unasemaje mume wangu? Pakapita kama rabsha pale, ka ugomvi fulani, kugombana wenyewe kwa wenyewe. Abalqasim akawaambia, na huu ugomvi unaotokea hapa yote ni matokeo ya bwana Mti Mkavu aliyoyasema. Acheni kugombana, tupange nini tutafanya kumsaidia Arqam. Kisha Abalqasim akasema, oh, najisikia vibaya sana. Kiukweli nimeingia kwenye mitihani mikubwa. Kazi ninayofanya na mambo ninayokutana nayo hayafanani na umri wangu. Kiukweli napita kwenye mazingira magumu. Ona sasa, mimi naingia kwenye vita na watu kwa sababu ya kuwasaidia watu. Sikuwa na sababu ya kuingia kwenye vita na Mti Mkavu, ila pale nilipoamua kuwasaidia. Kiukweli tunapita katika hali ngumu sana. Mzee Jindali akamwambia Sheikh Abalqasim, ukisema hivyo unatutia unyonge sana. Unamaanisha kwamba unataka utuache Mti Mkavu aendelee kutudhuru na kutuletea matatizo? Tunakuomba usimame kama msaada wetu, tunakuomba usimame kama mtu wetu wa karibu, tusaidie, na sisi tuko tayari kufanya kile unachokitaka. Abalqasim akasema, msaada wa kwanza unatoka kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndo mwenye msaada wa kwanza. Lakini Mwenyezi Mungu amepangilia utaratibu wa namna gani watu watasaidiwa pia akiwa yeye mwenyewe hayuko pale. Basi mimi naweza nikawa msaada wa pili kwako. Nimekubali kuweza kuwasaidia, lakini na nyinyi tushirikiane. Mzee Jindali alifurahia sana kusikia ujumbe ule, akamwambia Abalqasim, na kuahidi nitakuwa pamoja na wewe katika kila hali, katika kila mazingira. Mzee Jindali akasema, nimekuelewa sana, hivyo tunaomba utukwamue kwenye hii hali, tujue tumeingia naye ujue sisi tumeingia naye mkataba bwana Mti Mkavu wa kwamba kila wiki, kila mwaka tunampelekea ng'ombe watatu, lakini kila mwezi tunamlipa pesa isiyopungua 600,000 mpaka 500,000. Lakini tunaona hakuna sababu ya kufanya hivyo kwa sababu kila kitu tunakiona hakiendi kama vile ambavyo tumekusudia. Kwa ndio maana tumekuomba wewe uangalie namna ya kutusaidia kutujivua katika lawama hizi, vinginevyo Mti Mkavu ataendelea kututesa. Abalqasim akawaambia, hii ni laana na hili ni tatizo ambalo mikataba mliochukua itawaathiri mpaka watoto wenu. Kwa hivyo hapa inatakiwa kufanywa ni lazima tufanye dua kubwa ya pamoja. Abalqasim akawaambia, nitakusaidieni, hakuna tatizo juu ya hilo. Tutafanya nini shekhe? Akaambia, subirini, kuna kitu tutakuja kukifanya, na hawa watu wote wanaokufanyeni ubaya, japokuwa nyinyi mnamuona ni Mti Mkavu peke yake, lakini kuna watu wamepata sababu na wao wanayafanya yao hapo hapo. Kwa hivyo mimi nitakachokifanya nitakusaidieni kwa dua maalum kabisa. Ndipo Bwana Jindal akamwambia Bwana Abalqasim, basi tunaomba ufanye huo mpango wa dua ambayo itaweza kutusaidia kutuweka salama katika nyumba yetu, na Bwana Mti Mkavu atakapokusudia kufanya kitu chochote kibaya, basi asiweze kufanikiwa katika jambo kama hilo. Abalqasim akawaambia, ikiwa katika nyumba yenu kuna kitu kimewekwa kibaya cha kuweza kuwaharibia mambo yenu, ama kuna kitu kimewekwa, naam, akawaambia nitakufanyieni kitu ambacho kitaweza kuwasaidia na kuwatoa katika matatizo ya nyumba yenu.
ABALQAASIM akafanya dua maalum. Dua aliyoifanya ABALQAASIM, aliwasomea Alamtara 313, akaisoma na majina ya Mwenyezi Mungu ya Qahar mara 313. Lakini ile Alamtara kila alipokuwa anafika mara ya 100 katika zile 300, kila anapofika mara 100 ndo analitaja hilo jina la Mwenyezi Mungu ya Qaharu, ya Qaharu mara 100. Kwa maana hiyo basi, katika Alamtara 313 litataja jina la Mwenyezi Mungu mara 300. Likawa jina lile linatumika ya Qaharu kama vile kuitendesha nguvu ile nyumba, kama kuna kitu ambacho kimewekwa mle ndani, kama vile mtu ana wasiwasi na chuma ulete katika nyumba yake, akiweka vitu vinakuwa vinapotea potea ovyo, au kuna mtu ambaye anatendeshwa nguvu. Kuna kesi ambayo nakumbuka tuliwahi kuipata. Kuna mtu mmoja alikuwa yeye alikwenda kwa mganga kwenda kutibiwa, alikuwa na matatizo, huyu ni mwanaume. Lakini baada ya kufika kwa mganga yule, alikwenda kwa tatizo lake tu la kindoa, lakini alipofika kwa ule mganga, ikawa sasa kila mshahara akiupata lazima mpelekee ule mganga. Yule mganga ndo anaupambanua ule mshahara, alafu ndo anamwambia hiki utatumia hivi, hiki utatumia hivi. Hali hiyo ilikwenda muda wa mwaka mzima. Yule bwana alikuwa anagombana na mke wake kila siku. Kwa sababu gani? Wewe mshahara ukipokea unapeleka kule. Lakini yule bwana aliona kuna haki zote za kufanya hivyo. Kumbe ule mganga alifanya makusudi kuchukua ule mshahara wake, aliwafanya kama chuma ulete. Naam, ndio maana kisa chetu tumekiita mganga na nafsi iliyodhulumiwa. Kuna watu wengi mmekwenda kutibiwa maskini ya Mungu kwa waganga mbalimbali, lakini baada ya kufika huko mganga akapata tamaa na kile ulichonacho, akaamua kukufanya wewe ni chuma ulete wake. Basi kama unahisi kuna shida hiyo ndani ya nyumba, ikiwa mke unahisi mume wako pesa akizipata anazipeleka sehemu hazijulikani, ama mwanaume unahisi ndani tunapata pesa lakini tunavyozitumia hazijulikani, fanyeni dua hii. Mtasoma Alamtara 313, lakini kila unapofika katika Alamtara 100 unaliita jina la Mwenyezi Mungu ya Qaharu, ya Qaharu mara 100. Ukimaliza hapo, lakini wakati unaisoma utaisoma siku ya Jumanne muda wa saa tilmirikhi. Muda wa saa tilmirikhi maana yake ni saa 1 kamili asubuhi au saa 8 mchana. Utaangalia muda wako mzuri wa kuisoma. Lakini wakati unafanya dua hiyo, hakikisha una bukhuli zake pembeni. Na bukhuli zake zinazotumika hapo itatumika ni kibiriti upele pamoja na sandal ahmar. Utachukua kibiriti upele, utachukua sandal ahmar saa 1 asubuhi Jumanne au saa 8 mchana, utasoma kwenye nyumba yako Alamtara 313. Lakini kila unavyoisoma ukifika ya 100 utaliweka jina la Mwenyezi Mungu ya Qaharu, ya Qaharu mara 100. Ya salam. Atakayefanya hivyo ndani ya nyumba yake, hatari utaiona. Kama kuna mtu sasa unamuhisi huyu ni tatizo kwangu, huyu ndo anayesababisha nyumba yangu hii pesa zisikae, huyu ndo anayesababisha kwenye nyumba yangu hii huyu mwanaume akapeleka pesa sehemu zisizostahili, ama unahisi kitu yoyote unayemhisi jina, pale unapofika Alamtara ya 313 unapotaka kusoma ya Kahari, ukimaliza mara 100 mtaje jina yule unayemkusudia. Sikilizeni niwaambie, hii haiko kimchezo hivyo. Ukifanya masiara utaondoa watu duniani. Ni hatari mno. Kwanza Alamtara yenyewe tu 313 habari zake tunazijua. Kwa kama kuna mtu namwisi, hata kuna mtu anakuchanganya, unaona huyu mtu mimi simuelewi, mpigie hiyo, utaona kitakachotokea. Lakini majibu yake mimi sipo huko. Naam. Tunaendelea. Lengo langu ni kutoa elimu tu. Ukienda kutumia kimakosa ukadhuru watu, ukijiona wewe ndo wewe, ukakaa chini ukaanza kushambulia watu, kutaja majina. Kwanza Mungu sio dhalimu. Yaani eti mtu awe haja kukosea alafu mkalie chini umtaje na jina umsukumie, haiendi. Ila aliyekudhulumu sana sana katika haya matatizo niliyozungumza ya nyumba zina matatizo kama hayo, aliyefanya hivyo, ya salam, hatoachwa salama. Naam. ABALQAASIM akaifanya ile dua, akasema kama kuna kitu chochote bwana Mtimkavu amefanya kwenye nyumba hii, Basi iwe ndio mwanzo na mwisho. Lakini ili dua hii ikafanye kazi zaidi, nenda katika kitabu kinaitwa Mukhul Ibada, kaitafute dua moja inaitwa Da'watu Suratul Fili lilintiqami min adh-dhalimi, alqawlu lilintiqami min adh-dhalimi. Kaitafute hiyo dua inaitwa Da'watu Suratul Fili lilintiqami min adh-dhalimi, yani dua ya sura ya Alamtara kwa ajili ya kumwangamiza adui. Hapo ukiisoma hiyo ukataja nayo majina ya watu, hapo ndo utawamaliza watu. Lakini ukisoma tu Alamtara ukaleta na ya Kaharu, haitoleta natija yoyote zaidi ya kuondoa ule munkari tu uliomo ndani ya nyumba yako. Naam, Abul Qasim aliisoma ile dua. Baada ya kuisoma ile dua akawaambia, sasa tusubiri, endapo mti mkavu atataka kuwafanyia kitu chochote kibaya, basi vijana wa kileo wanasema imekula kwake, lazima mti mkavu aende kukutana na balaa. Ndipo mzee Jindali akasema, wallahi shekhe, nimefanya dhulma nyingi sana, lakini nimefanya haya kwa kutokujua. Natamani lau kama ningelikujua mapema, ningelikufahamu mapema, ili niweze kujuana na wewe unisaidie katika mambo mbalimbali. Abul Qasim akamwambia, wakati mwingine Mungu huwapitisha watu kwenye misukosuko ili wasijuane na watu kwa njia ile unaotaka wewe. Lazima ujuane na mtu katika njia nyingine. Laiti kama lisingelitokea hili, ungenijulia wapi? Ungeendelea na mambo yako. Kwa hivyo Mungu alitaka tujuane baada ya kutokea hili. Usijisikie vibaya wala usiwe mnyonge katika hilo. Abul Qasim akawaambia, baada ya kufanya kazi ile, akawaambia, sasa mimi natoka, lakini naamini tutamkuta Arkam akiwa salama, kwa sababu ahadi tumepewa na Bwana Jamal. Naam. Baada ya Abul Qasim kuondoka, Arkam aliendelea kuwa salama, alikuwa mzima, hakuwa na ikhtilafu yoyote. Lakini kumbuka kuna ahadi na mkataba baina ya Jamal ambaye alikuwa kwenye nafsi ya Arkam na mzee Jindal kwamba ili aondoke moja kwa moja ni lazima Jindal akabadili majina ya kampuni arudishe katika jina lake Jabiri ambaye ni ndugu yake Jamal, lakini pia zile nyumba pia ahakikishe mmiliki wake ni Jabir. Akifanya hivyo basi Jamal ataiachia hii familia moja kwa moja. Naam, mzee Jindal alifuata utaratibu, aliwafuata wanasheria, akaamua kubadilisha na maisha ya Arkam yalirudi na kurikava na kuwa katika hali ya kawaida. Tuachane kidogo na huku, turudi kwa Bi Sofia na wajukuu zake Zakia pamoja na Sada na mzee Mwamvua. Bi Sofia alipigiwa simu na Mtimkavu akiambiwa anayofanya sio mazuri, awaache watoto wake awahudumie mwenyewe. Kwa wale ambao wanakumbuka, Mtimkavu anakusudia kuwatoa kafara watoto wake ili apate cheo kikubwa uchawini. Na Mtimkavu akimtoa mwanamke leo, mke anayemwoa akimtoa leo, anatakiwa asikae siku 7 ila awe ameoa mwanamke mwingine. Na wanawake wote wale anaowatoa basi ili apate cheo huko ujinini. Safari hii ameambiwa amtoe mtoto wake anaitwa Zakia. Akimtoa Zakia ataweza kuwa na cheo kikubwa, na hapo atakuwa amemaliza. Hata Bi Sofia hatoweza kumzuia katika mambo yake. Mtimkavu ataweza kumtoa Zakia? Hebu twende sasa tuone. Bi Sofia alitoka yeye na mzee Mwamvua wakielekea kwenda kuzungumza na yule jini anaitwa Fatma, ambapo ni wazo la mzee huyu. Mzee Mwamvua aliwaambia lazima tukaonane na huyo jini Fatma tuzungumze naye. Jini Fatma ni nani? Jini Fatma ni jini ambaye anapatikana katika maeneo ya Mafia, Langoni kule na sehemu zingine zingine. Huyu jini ndo anayejua mazingira ya pale. Unajua kitu ambacho sisi hatukifahamu, katika kila kabila kuna jini wao ambao ndo mwanzilishi na msimamiaji wa zile mila. Katika kila mkoa kuna jini wao. Ndo nikasema tutaitoa mada maalum ya kuelezea utawala wa hawa majini wa mikoa, wilaya na mitaa. Kuna jini inaitwa Danhash, kuna jini inaitwa Afladayush, Kuna jini anaitwa Hakim Afladul, kuna jini anaitwa Zakhir, kuna jini anaitwa Zamkhal, kuna jini anaitwa Sheyakhir, kuna jini anaitwa Salgadayushi, kuna jini wako wengi sana. Hawa majini ndio watawala wanaotawala katika mikoa, wanaotawala katika mitaa. Na ndio maana utakuta mtu anapata tatizo, kwa mfano yuko Marekani, kule Marekani linamkuta tatizo, tatizo lile anaambiwa ili utibiwe urudi kwenu, kuna mambo ya kikwenu. Ukisikia kuna mambo ya kimila, haina maana hiyo ambayo watu wengi wanaifahamu. Kuna mambo ya kimila kwa maana ukirudi katika maeneo ya kwenu, dawa ile itapatikana pale, kwa sababu wazee wanajua kwamba hapa ni nani anayejua dawa za hapa. Kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dawa za maradhi ya mji zimepandwa katika ardhi yao. Dawau ardikum dawau anasema dawau mardakum fi raqiqi ardikum, dawa ya maradhi yenu ipo katika maeneo yenu. Mfano leo Tanzania, duniani tunasumbuliwa na gonjwa la corona. Corona tunauangalia umeanzia wapi? Pale pale ulipoanzia ndipo hapo hapo Mungu atapeleka dawa, itatokea hapo. Kwa kama kuna ugonjwa mkubwa ule umetokea katika mji fulani, basi dawa yao Mungu anaipanda katika mji ule ule. Mfano katika mji wetu wa Zanzibar, naizungumzia Zanzibar. Zanzibar tunasumbuliwa sana na mashaitani, lakini utaona Mwenyezi Mungu amepanda mti unaitwa mkunazi. Wazanzibari wengi hawajui kuutumia, na mkunazi Mungu kauweka makusudi ili upambane na mashaitani. Mti wa mkunazi peke yake una kazi kubwa mno katika kupambana na mashaitani, lakini wengi hawajui. Leo ukisikia kwa mfano, ukisikia Morogoro mazao yani miti gani inapatikana sana, labda mpunga au mahindi, usifikiri Mungu kapanda vile watu wale tu. Kuna wakati atakuja maradhi, alafu yale maradhi, ule mti unaomea sana pale ndio tiba, lakini watu wengi maskini ya Mungu hawajui. Tuachane na huko. Kwa hivyo Bi Sofia akatoka yeye na mzee Mwamvua na wajukuu zake kwa ajili ya kwenda kuonana na jini Fatma, kumweleza kwamba huyu mti mkavu anawaroga na kuwamaliza watu, anatumia mila za pale na wao wapate mila za pale zitakazokwenda kinyume na yeye. Walipofika pale, mzee Mwamvua akasema mahitaji yanayohitajika hapa ni tupate mishumaa 17, tupate mchanga wa bahari, tupate na udi maalum pamoja na manukato maalum. Tukifika pale tutawasha ile mishumaa pembezoni mwa kando kando ya bahari, kisha kuna maneno nitayasema. Nikiyasema maneno hayo utaweza kupata ishara ya kuja kwa jini huyu Fatma. Tusiogope, tutatakiwa sote twende pale, tutazungumza naye na hakutokuwa na matatizo yoyote. Bi Sofia akasema, lakini niko na wajukuu zangu hawa, je, atakuja katika mazingira gani? Mzee Mwamvua akasema, jini huyu ni jini matata sana, anaweza akaamua kuja katika maumbile yoyote atakayo. Anaweza kuja kama simba, anaweza kuja kama nyoka, anaweza kuja kama mwanadamu wa kawaida pia. Yote anaweza kutokea hayo, lakini sisi tutakwenda pale bila ya hofu yoyote. Walipofika pembezoni mwa bahari, wakachukua michanga ile ya bahari wakaiweka, wakachukua mishumaa wakachomeka katika ile michanga ya bahari, wakawasha ubani maalum. Kisha mzee huyu akaanza kuongea maneno. Maneno aliyoongea, moja katika maneno aliyoyasema alisema kitchen kitchen chicken chicken, yani akayatamka yale maneno kama mara idadi kadhaa. Alafu akazungumza, Fatma na kuita ufike hapa, lakini uje peke yako, usiambatane na yeyote, nataka nizungumze na wewe juu ya habari ya mti mkavu. Ghafla bila ya kutegemea, walimuona kuna mwanamke mrembo mno anakuja akitembea juu ya maji, anatembea juu ya maji bila ya kuzama tena, anatokea kwa mbali, wanamuona tokea kule anakotoka mpaka anafika pale. Kwa bahati mbaya mno, mmoja katika wale mabinti waliokwenda nao pale, yule anaitwa Sauda, aliogopa ile hali. Sauda aliinuka akapiga kelele akakimbia. Sasa pale Bi Sofia akawa anajifikiria amshughulikie Sauda Au amsubiri Fatma azungumze naye. Sauda amekimbia. Mti Mkavu akamkamata Bi Sofia akamkalisha chini, akamwambia na Zakia, tulieni hapa hapa, huyo aliondoka tutamshughulikia baadaye. Tukiondoka sote jini huyu atatudhuru, atajua sisi tumemwita hapa kwa madhara maalum, kwa hivyo acha tumsubiri. Bi Fatma alifika pale kwa stori hii ambayo Bi Sofia alimsimulia ABALQAASIM, akamwambia alipofika pale Bi Fatma yule alikuja kwa maringo mengi sana, akasema nimesikia mmeniita, kuna jipya gani? Mzee Mwamvua akamwambia, aliyoko mbele yako ni ndugu yangu na huyu aliyoko hapa ni mjukuu wetu. Tumekuja, tuna kesi yetu inatusumbua. Tunaye kijana wetu ambaye anatumia vibaya mila na desturi zetu kwa ajili ya kuangamiza watu na kudhulumu nafsi za watu. Tuko hapa kwa ajili ya kushughulikia hilo. Fatma akacheka akasema, kabla mjamshughulikia huyo, kamshughulikieni binti yenu aliyoondoka hapa. Binti yenu amekuwa kichaa, ameshakuwa mwenda wazimu. Kamshughulikieni yeye, alafu mtanitafuta. Akapotea. Taarifa ile ilimchanganya sana sana Bi Sofia. Akasema, imekuwaje tena, mkosi gani tena huu? Mzee mwenye mvua akasema, usijali, usijali, tutamshughulikia tu. Huyo itakuwa upepo umempiga. Yani Fatma alikasirika baada ya kuona kuna kiumbe hapa anakimbia. Walipotoka pale wakaanza kumtafuta Sauda, maskini ya Mungu. Sauda ni mtoto mdogo sana, lakini wakamkuta anaimbaimba, akashajifungafunga makamba kichwani, anaimbaimba, anachongea akijulikani, anachofanya akijulikani, mambo yakawa ni ovyo ovyo kabisa. Mwenye mvua alijitahidi kutaka kumtibia, lakini matokeo yake alishindwa. Siku ya tatu Mti Mkavu akapiga simu na kumwambia Bi Sofia, mama, nilikwambia huwezi kuwashughulikia watoto wangu wakati mimi mwenyewe nipo. Hao ni wajukuu zako tu, lakini mimi ndio mwenyewe. Najua kwamba Sauda umeenda kumtia uchizi ili wewe upate unachokipata. Nakupa wiki moja tu, nataka mwanangu arudi katika hali yake ya kawaida. Bi Sofia kwake ulikuwa ni mzigo mzito sana. Ikabidi sasa ajaribu kumtafuta ABALQAASIM, labda anaweza akatoa msaada wote. Mwenye mvua akasema, kwa hakika mimi jambo hili kwangu nahisi kama limekuwa geni, nimeshindwa kumsaidia binti yako, sijui tutafanya nini. Bi Sofia akamwambia, basi ninaye mtu ambaye anaweza akatumika kutusaidia. Wakati anajipanga kumpigia simu ABALQAASIM, simu alipokuwa akipiga haikupatikana kwa kuwa ABALQAASIM alikuwa na majukumu mengine, simu yake haikuwa hewani. Lakini usiku wake Zakia akaota ndoto, yani mmoja katika wale wajukuu wa Bi Sofia akaota ndoto. Zakia akaota ametoka amekwenda mahala, amekutana na mtu ambaye ni mtu wa kawaida tu, amekwenda naye mpaka sehemu za bichi za bahari, chini pembezoni mwa bahari. Alipofika akawa anamuonyesha vitu fulani kama herufi fulani hivi aziandike, zile herufi zinaweza kuwa kama vile ni msaada. Yani kaota kwamba anaandika herufi fulani chini kwenye mchanga wa bahari, alafu wakati anaandika zile herufi akaota amekuja ndugu yake Sauda akiwa ni mwenye kuchanganyikiwa. Yeye akachukua ule mchanga ambao aliziandika zile herufi akampaka usoni mwake. Alivyompaka usoni mwake, ndugu yake akapata ujambo, ule uchizi ukamuondoka. Zakia akastuka usingizini. Asubuhi yake Zakia alimsimulia Bi Sofia yale ambako alikuwa ameyaota. Lakini kumbuka wakati huo Sauda wamemchukua, wako naye nyumbani, lakini wamemfunga kamba tu. Maskini mtoto huyu ni mtoto mdogo, anapiga kelele tu, anaongea. Wakati mwingine akikata kamba anakimbia nje, anavua nguo, anafanya mambo ya ajabu ajabu huko nje, wanamchukua wanamrudisha ndani. Maisha yakawa ni hivyo. Sasa ile ndoto aliyokuwa ameota Zakia, Bi Sofia akajiuliza, kwani mtoto atakuwa na nini? Mbona anaota ndoto kubwa kama hizi? Bi Sofia akarudi kwa mzee Mwamvua akamweleza, kuna 1, 2, 3, 4, 5, binti yetu huyu ameota hivyo. Mzee Mwamvua akawaambia, hiyo ni dawa, itakuwa ameelekezwa, lakini je, unazikumbuka na herufi gani ambazo umeziota? Akasema, kwa kweli mzee wangu mimi sizikumbuki hizo herufi, naona tu niliandika herufi fulani fulani ndo nikafanya hivyo, lakini sizikumbuki.
Ndipo mzee Mwamvua akamwambia, basi chukua hii. Akampa kitu fulani ambacho kimeandikwa maneno fulani. Yale maneno yameandikwa kaf ha ya ain swadi, alafu kaandika ha mim ain sin kaf, alafu kaandika yasin yasin, alafu kaandika taha taha, alafu kaandika ajib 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 ajib. Aliandika namna hiyo, alafu akaandika firruya ya khudami hadha. Akaandika kwenye karatasi, kisha akamwambia, karatasi hii utakwenda kulala nayo. Ikiwa huyo aliyekuja amekuja kukupa tiba, basi atarudi tena na kukuambia yeye ni nani na tiba hiyo itakuwaje, namna ya kumsaidia ndugu yako. Alipolala nayo siku ya kwanza, Zakia halikuja jibu lolote. Siku ya pili halikuja jibu lolote. Siku ya tatu Zakia akaota ndoto tena ile ile, staili ile ile, lakini ajabu ya Rahmani, Bi Sofia akiwa anampa stori hii Abalqasim akamwambia, ajabu ya Rahmani, siku ile ambayo Zakia ameiota ndoto, yule mtu alipokuja, Zakia akamuuliza jina, kwani wewe ni nani? Yule mtu akamwambia, mimi naitwa Ahdali. Alivyotaja jina la Ahdali, kisha yule mtu akapotea. Zakia asubuhi yake alipoamka akamsimulia bibi yake, akamwambia, lakini mtu yule aliyekuja ameniambia jina lake anaitwa Ahdali. Bi Sofia akatafakari sana, Ahdali ni nani? Ndipo Bi Sofia sasa siku alipompata Abalqasim hewani, akampigia simu, akawa anamueleza matukio ambayo yamekutana nayo na yanayoendelea. Alipomweleza ndoto ya binti yake na akamtaja mtu anaitwa Ahdali, Abalqasim akacheka sana, akamwambia, Ahdali ninamjua, huyo ndo atakayeweza kutoa tiba ya binti yako. Kwa cha kufanya unatakiwa muje haraka huko niliko. Bi Sofia akamwambia, Sheikh Abalqasim, sasa hivi tupo katika utata mkubwa sana na bwana Mtimkavu. Endapo nitaingia tu katika jiji la Dar es Salaam, Mtimkavu anaweza akatufanyia kitu kibaya na kuweza kutudhuru. Kwa ninachokuomba, kwa nini usije wewe? Kama kuna uwezekano huo, ungekuja mwenyewe ili tuweze kumsaidia binti yetu. Abalqasim akamwambia, sawa basi nitakuja. Siku kama ya pili ya tatu hivi, Abalqasim alipanda ndege kuelekea mpaka Mafia. Alipofika kule akapokelewa na Bi Sofia. Bi Sofia akampeleka Abalqasim kwa mzee mwenye mvua, wakayazungumza waliozungumza. Mzee mwenye mvua akamwambia, kijana, unaonekana una nuru kali sana, unaweza ukamsaidia binti yetu. Kwa kweli mimi nimekwama katika hilo, nilijaribu kuwasaidia lakini lilotokea limetokea, tunakuomba wewe uwe msaada katika hili. Abalqasim akamwambia, hakuna shida mzee wangu, ngoja tuone namna ya kumsaidia. Siku alofika pale Abalqasim akasema, kesho nataka munipeleke hapo nchi kavu nikazungumze na mimi na huyo Fatma, tuone kama anaweza kuja. Mwenye mvua akamwambia, mara nyingi huyo Fatma hawezi kuja kwa watu wasiokuwa kabila lake. Mara nyingi huwa hataki kuonana na watu ambao hawana faida na yeye, yani hawezi kuwa na ukoo na familia na yeye. Yeye huonana na watu wa ukoo wake tu. Kwa hivyo tukifika pale hataweza kuonana na wewe. Abalqasim akamwambia, basi tuone namna ya kumsaidia binti yenu. Usiku wake Abalqasim alisoma dua maalum, akaongea maneno maalum, maneno ambayo akiongea kuna jini mmoja anaitwa Ahdali huwa akija na kuweza kuzungumza naye wakati mwingine na kumpa mwongozo. Ndipo usiku wake Abalqasim akajiliwa na kiumbe mmoja katika sura inayopendeza sana mwanamume, akamjia na karatasi, akamwambia, kamata hii karatasi uifungue, kuna ujumbe wako humu ndani, ni barua yako. Alipoifungua ile karatasi akaikuta imeandikwa herufi hizi: alif, re, dali, he, ye, lam, re. Alifu, re, dali, he, ye, lam, re. Hizo ndivyo herufi ambazo alizikuta zimeandikwa pale. Asubuhi yake alipoamka Abalqasim akakuta zile herufi zote ziko kichwani kwake. Ndipo akasema, nilitieni huyo binti. Alipoletwa yule binti ambaye kwamba amekuwa ni kichaa, Abalqasim akamuuliza Zakia, uliota ndoto ule mchanga wa zile herufi umempaka wapi? Zakia akasema, nimeota na mpaka usoni. Abalqasim akachukua makapen Akaziandika zile herufi moja moja kama zilivyo katika paji la uso la yule binti ambaye amechanganyikiwa. Alivyoiandika herufi ile ya kwanza, alif, re, dali, he, ye, lam, alivyoziandika zile herufi, kisha ABALQAASIM akasema, nazikumbuka herufi hizi, nilishawahi kuzikuta kwenye kitabu kimoja cha tiba kizuri sana kinaitwa Jumjumia. Zimeelezwa herufi hizi majini wanaziogopa sana na wanazitii kwelikweli. Akaziandika zile herufi, kisha akamsomea Suratul Buruj, wasamai dhatil buruj, akaisoma mara 7. Baada ya hapo akachukua sahani iliyokuwa plain akaandika wasamai dhatil buruji mara 7. Alivyoandika akachukua maji maalum akainyunyiza kwenye ile sahani, kisha akaitia kwenye chupa, ikawa yale maji wanamnywesha yule mgonjwa, na zile herufi ameziandika, akasema hizi tuziache hivi, huyu hatakiwi sasa, kwa sababu akili yake pia sio nzuri, hatakiwi kuguswa na maji katika paji lake la uso mpaka pale ambapo Mungu atakapomrudishia akili yake. Naam, baada ya kumwandika zile herufi na kumsomea ile wasamai dhatil buruji mara 7 na kuiandika kwenye maji, ndani ya siku 3 tu Sauda aliamka akiwa mzima kabisa, maradhi yakawa yamemwondoka. Sauda alipopona, mti mkavu akapiga simu tena kwa Bi Sofia. Maelezo yake yalikuwa hivi: mama, asante sana kwa uyafanyayo, naona nyendo zako na hatua zako zote. Najua umeamua kuingia kwenye vita na mimi rasmi kabisa, sina tabu, sina shaka, tutakwenda kwenye vita pamoja, lakini ujue kuna siku utapata matatizo kwa hiki ambacho unakwenda kukifanya. Mimi nimemaliza na sasa wewe ndo umemaliza, na mimi sasa ndio nataka kuanza. Bi Sofia akamweleza ABALQAASIM simu alopigiwa. ABALQAASIM naye akamweleza Bi Sofia mkasa uliotokea baina yake na mti mkavu katika nyumba ya Bwana Jindal. Mambo yakawa katika mazingira kama hayo. Ndipo ABALQAASIM wakati anaaga anasema, mimi sasa kesho insha Allah taala nitakuwa ni mwenye kuondoka. ABALQAASIM alielekea zake airport, akapanda ndege akaingia mpaka Dar es Salaam. Aliposhuka anafika nyumbani kwake, anaingia ndani, ghafla ABALQAASIM akaona kama mazingira ndani kwake hayako sawa. Ajabu ni kwamba alipoingia chumbani anakuta kitanda chake alichokuwa analalia alikuwa amekiweka upande wa mashariki, kakikuta kimehamishwa upande wa magharibi. Ajabu ya Rahman. Akakuta kuna shuka nzuri sana imetandikwa kwenye kile kitanda, akaona na manukato mazuri, lakini ajabu akaona na maua katika kitanda chake, kitu ambacho kilimstaajabisha sana ABALQAASIM. Harufu aliyokuwa anaisikia mle ndani hajaielewa. ABALQAASIM akashangaa sana, lakini kwa sababu haya mambo kwake ni kama ameyazoea, akaangalia, akasimama, akasema, kama kuna jini yoyote ameingia humu ndani anahitaji chochote, naomba nione mwenyewe aniambie, sipendi kufanyiwa vituko vya aina yoyote. Siku ile ABALQAASIM akaipotezea. Usiku wake alipolala akaota kama nusu yupo kwenye usingizi ama nusu yuko sawasawa. Akaota kuna mtu amekuja, mwanamke amesimama upande alipowekea miguu wa kitanda chake. Yule mtu akamwambia, halo, mimi naitwa Fatma, ni jini kutoka sehemu za Mafia. Kisha akapotea. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuSUBSCRIBE katika chaneli hii ili uweze kuyapata mambo mengi mazuri kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie asante kwa hilo na hutojutia kwa wewe kuweza kuwepo katika channel kama hii, kwa sababu kuna mambo mazuri na matamu yanapatikana katika channel kama hii. Lakini nitumie fursa hii kuwatangazia wale wote ambao wanahitaji Zaitul Mahaba, mafuta yale ya mahaba. Mafuta haya ukijipaka ndani ya mwili wako, kama wewe ulikuwa ni mtu ambaye hueleweki, yani mtu huna nuru, huna mvuto, basi ukiyapaka mafuta haya utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu, mwili wako utakavyoshaini na kung'ara na kutengeneza mvuto wa ajabu sana. Lakini wale ambao kwamba kuna watu wanakuwa na gundu la mdomo, Gundu la mdomo linakuwaje? Yani wewe unakutana na mtu, yani nuksi ya mdomoni. Wewe ukifika tu sehemu ukiongea tu jambo, watu wanasema huyo naye kasharibu mkutano. Yani wewe unaonekana kila unalolisema kazi yako ni kuharibu, husikilizwi wala hueleweki. Mtu anaona kama unampigia kelele tu. Ukifanya biashara wewe ukipatana na mtu, biashara yako hakuna mtu mwenye kutamani kukusikiliza. Yapate ya mafuta Zaitul Mahaba, halafu mafuta haya utayapaka mwilini. Baada ya hapo utayatia katika maji kidogo, utasukutua mdomoni mwako. Ukisukutua utatema pembeni, alafu utaendelea kwenda unapotaka kukiendea. Utakayeongea naye, utakayeshauriana naye, ni lazima atakuelewa na kukusikiliza vizuri. Lakini si hivyo tu, Zaitul Mahaba pia ina tabia ya kuondoa nuksi katika mwili wa mtu, lakini Zaitul Mahaba pia ina tabia ya kukung'arisha na kuifanya nyota yako kuweza kung'ara vizuri sana sana. Zaitul Mahaba bei yake tulisema ni 30,000, lakini kwa sasa, kuanzia sasa ipo kwenye ofa mpaka mwezi 15 Shaabani, kwa sababu mwezi 15 Shaabani tumepanga kufanya dua kubwa kabisa ya kasmatu riski, dua ya kwamba Mwenyezi Mungu kutengeneza riziki. Kwa hiyo tumeipanga, tutaifanya mwezi 15 Shaabani. Kwa kuanzia sasa unaweza ukaweka oda yako. Tumia namba 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Tumia namba hizo ili uweze kuweka oda ya mafuta yako. Weka mafuta oda mbili, na ukichukua mafuta kwa kipindi hiki kwa shilingi 10,000 utagaiwa na zawadi ya sabuni moja, Sabunul Mahaba. Sabuni hii kazi yake ni kuondoa makunyanzi kwenye mwili, kuondoa maradhi ya ngozi, lakini kufanya ngozi yako kuwa nyororo. Imetengenezwa na miti shamba, sabuni ambayo haina kemikali hata moja, na miti shamba yenyewe ni yale madawa ambayo yana uwezo wa kuondoa nuksi. Kwa mfano, kuna mkunazi umeingia humo ndani, kwa mfano habasoda imeingia humo ndani, kwa mfano karafuu imeingia humo ndani, kwa mfano razianji imeingia humo ndani, mikihali imeingia humo ndani, na miti mingine ambayo imetumika kutengeneza sabuni maalum ambayo kwamba itakuwa inaondoa mambo mengi na kuletea harufu nzuri muda mwingi utakaokuwa umeitumia. Kwa hivyo ukinunua mafuta kwa shilingi 10,000 utapewa na sabuni moja. Kwa sabuni hii utaunganishiwa kwenye hayo mafuta yako. Namba za simu za kuwasiliana ni 0713 20 50 10, 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Kwa wale wakazi wa Kenya tunaweza tukawasiliana kwa 0757 32 90 20. Hiyo ni namba yetu ya M-Pesa na itasoma jina Ali Chande. Kwa hivyo 0757 32 90 20. Piga simu yako ama tuma amana yako hapo, alafu sema mimi nipo Kenya, ni fulani, nataka nipokee hizi dawa zako. Sasa ukishatuma humo, atakaye kupa dawa zako ni huyu hapa. Namba zake ni hizi hapa mnazoziona hapo, 07 45 43 26 13. Huyu ni kama wakala wetu hapo Kenya na yuko tayari na dawa zote tayari zipo mkononi mwake. Kwa hiyo utapiga tu simu utasema nahitaji, lakini Zaitul Mahaba tusubirie kidogo mpaka mwezi wa Shabani ndo zitakuwa zinaanza kutoka, lakini dawa nyingine zote tayari zipo tayari na kila mtu anaweza kuzipata. Kwa mfano Annabatil Munawwara, miti saba na Khaizarani hizi hapa, pamoja na Quwwatul Asili, Al-Itihabu, Tafrani, hizi zote anazo, ziko tayari Kenya. Hata sasa hivi ukimtafuta utazipata hizo dawa, tayari anazo, tumeshampelekea. Miti saba kazi yake ni nini? Miti saba kazi yake ni kuondoa siri ndani ya tumbo. Kama kuna mtu anahisi aliwahi kuota na kula kitu singizini, basi atumie miti saba mujarrab, hivyo vitu vitaondoka na kumrudishia hadhi. Lakini pia quwwatu jimaa, nguvu zile za kujimai zitarudi vizuri. Lakini Annabatil Munawwara kazi yake hasa ni maumivu ya viungo, mgongo, kiuno, miguu na vitu kama hivyo, lakini pia kufuta chare za kichawi katika mwili wako. Lakini Khaizarani kazi yake ni kuondoa chuma ulete katika nyumba ama duka Ama mahala popote ambapo unahisi kuna tatizo hilo, basi ukiichoma, watu wasioelewana katika nyumba, ukiichoma hiyo, watu wanaota ndoto mbaya kwenye nyumba, ukiichoma hiyo, Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa, na utashangaa kuona maajabu ya Mwenyezi Mungu katika mambo yako. Kwa hivyo inshallah taala, anayezitaka hizi dawa atapiga simu namba 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Ama kwa wale wa Kenya 0757 32 90 20. Kwa wale wa Kenya 0757 32 90 20. Kwa wale ambao kwamba wako Tanzania watapiga hizo. Ama unahitaji dawa huko Kenya, basi namba ni hizi hapa, utapiga hizi, mtu atakupa. Na wale waliokuwa Omani, Miti Saba, Khaizarani, Annabati na Quwwatul Asli tayari zimefika Omani. Namba ya simu ni hiyo hapo, plus 968 97 70 58 80. Namba hiyo hapo. Wewe uko Omani unahitaji hizi dawa Miti Saba, Annabati, Khaizarani, Quwwatul Asli tayari zipo Omani. Mtafuteni huyu ndo atakayekupeni hizo dawa. Bizahara huyu mtafute ndo atakayekupatieni hizo dawa. Lakini kwa wale ambao kwamba wapo Burundi, Burundi na wao tayari dawa zimefika. Hii ni South Africa. Burundi dawa tayari zimefika. Namba ni hii hapa. Mtafuteni huyu mwenye namba hizi atakupeni hizo dawa. Mmelalamika sana, mnataka huduma ziwafikie popote mlipo, ndo tumetengeneza hapa mazingira. Insha Allahu taala, baada ya kuyasema hayo, niwaalike tarehe 15 dua maalum kabisa mwezi 15, dua maalum kabisa siku katika mwezi wa Shabani. Kwa sasa tufanye dua yetu maalum ili tuweze kufunga somo letu hili. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum ya Rabba Musa wa Haruna wa Nuh wa Ibrahim wa Isa Muhammad sallam ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan. Nashtaki dhuful hali bi amradhi wa fuqdani. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman. Umkidhie na haja zake, mambo yawe sahalani. Umjalie na faraja kila wakati abadani. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba, takabal subhana. Awe na khairi mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khair.